Nimeona clip ya Profesa Mussa Assad aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kipindi cha Magufuli akisema kwamba huu mkataba hauna ukomo kwa sababu ni mkataba unaohitaji uwekezaji mkubwa, unaohitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo huwezi ukaweka, kwa sababu huwezi ukajua lini watarudisha pesa waliowekeza. Kwa maneno mengine, Profesa Assad anasema ukiwa wa milele ni sawa, ukiwa wa milele ni sawa, mradi tu warudishe pesa yao. Kama ni hivyo, chetu ni nini? Chetu ni nini? Kama inabidi wao warudishe pesa yao kwanza, na kwa hiyo tumewapa mkataba usiokuwa na ukomo, faida yetu ni nini?
Hakuna faida. Njaa tu.
Unanifahamu?
Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, kwanza hoja yenyewe ni ya uongo, ni hoja ya watu waliohongwa.
Ndio.
Tawaambieni, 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 Nyie ni watu wa kanda ya Ziwa.
Sema. Ndio.
Kanda huu ukanda unaitwa Victoria Greenstone Belt, ukanda wa dhahabu. Uwekezaji ambao umewekwa na wazungu kuchimba dhahabu katika ukanda huu ni mdogo.
Kubwa.
Geita Gold Mine ni uwekezaji mdogo.
Kubwa.
Bulyanhulu ni uwekezaji mdogo.
Kubwa.
Tarime Nyamongo ni uwekezaji mdogo.
Kubwa.
Ni mkubwa, ni mkubwa wenye gharama. Wakati wa Mkapa, wakati wanawagawia hao wazungu, walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba hao uwekezaji wao ni mkubwa, lakini Mkapa hakusema tuwape mikataba isiyokuwa na ukomo. Aliweka ukomo kwenye mikataba ya madini. Unachimba miaka 25 ya kwanza, usipomaliza unachochimba unaongezewa 25 mingine. Baada ya hapo huongezewe, kwa sababu ukiweka bila ukomo manake umegawa bure.
Ndio.
Ukiweka ukomo manake unasema wanaweza wakatubakishia, wanaweza wakatubakishia. Muda wao ukipita, tuna uhuru wa kuwaongezea. Tusipokubali vile vile hatuwaongezee. Usipoweka ukomo, manake umegawa bure. Kwa hoja sio uwekezaji mkubwa. Kikwete ameuza gesi yote asilia iliyoko baharini yote na mafuta, vitabu vyote vya mafuta. Nchi hii imeuzwa na kina Mkapa na Kikwete karibu yote, dhahabu yote imekwenda, mafuta yamekwenda, gesi imekwenda. Uwekezaji wa gesi baharini ni uwekezaji mkubwa ajabu, ni mkubwa kuliko wa bandarini, kwa sababu kule unaenda kuchimba kwenye kina katikati ya bahari kilomita 40 kwenda chini. Ndio gharama ya kudrill upate visima vya gesi ni kilomita 200 kutoka eneo letu, kutoka Lindi. Uwekezaji wenye gharama kubwa, lakini Kikwete hakusema kwamba pamoja na kwamba uwekezaji huu ni mkubwa, basi tusiwape ukomo, wachimbe mpaka watakapomaliza, watakaporudisha pesa yao. Hakufanya hivyo.